Baba yako yuko kwenye fungate, na kama unavyojua fungate ni siku 7 ama 14. Sasa mimi siwezi kuishi na upwipwi siku zote hizo 14 wakati wewe upo, na mimi nitakaa hapa ndani na wewe hadi fungate ya baba yako itakapokwisha. Yaani kiufupi ni kwamba mimi na wewe Sam pia tuko kwenye fungate. Sasa mbona unanitolea macho tena jamani? Cheupe kipenzi changu la azizi, nyongo mkaliaini, cheupe wangu uchebe, usinitolee macho. Hii nafasi tukiichezea hatutakuja kupata nafasi tena nzuri kama hii. Hii nafasi ni kubwa Sam. Tubaki humu ndani tujifungie hadi wao watakavyomaliza fungate, na sisi tutakuwa tumemaliza kila kitu. Hii nafasi ni nzuri kwetu jamani. Sam baby, habibi.
Lakini mama yangu kipenzi Bi Kachala, tulishakubaliana kwamba huu mchezo tuuache, ni mbaya, na tayari baba kashaanza kusikia taarifa, japo hajathibitisha kama ni kweli, lakini tayari anajua kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikawa kinaendelea kati yetu. Sasa huenda huu ni mtego. Usijiamini kwamba eti yupo kwenye fungate sijui siku 7 14, inaweza ikawa ni mtego huu tumetegewa. Sasa naona unataka kujiingiza kwenye mtego ambao kwa kweli mimi siwezi kufanya hivyo Bi Kachala. Wewe kama utabaki hapa, baki kwa dakika chache tu halafu unaondoka. Lakini kukaa na wewe humu ndani sijui siku 7 kama tupo kwenye fungate tena, hilo swala haliwezekani. Na tulishakubaliana Bi Kachala kwamba huu mchezo tuuache.
Ulikubaliana na nani bwana? Saa ngapi? Lini tumekubaliana kwamba huu mchezo tuuache? Siwezi kuacha huu mchezo Sam. Nilishakwambia mimi ni bora yatokee yote ya kutokea, lakini siwezi kuachana na wewe. Nilichokiona kwako wewe kijana, kwa kweli mimi siwezi kuachana na wewe bunabu. Na hii fungate lazima itokee mara mbili. Kama baba yako yuko kwenye fungate na Amanda, na mimi nitakuwa kwenye fungate na wewe Sam.
Bi Kachala, mara ya kwanza ulishaingia mkenge na uliponea chupuchupu tu. Isingelikuwa mimi kumkataa yule binti ili nikuponye wewe kwenye matatizo haya makubwa ambayo yangekupata, sidhani sasa hivi sijui ungekuwa wapi tu, ungedhalilika na kuuawa mbele za watu kwa sababu ya upuuzi. Sasa sijui hujajifunza bado, hujaelewa ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. Hebu jaribu kuwa na fikra za ndani Bi Kachala. Baba akijua kwamba huu mchezo ni wa kweli na mimi nilikutetea tu, ujue wote tutakuwa kwenye matatizo. Ni heri uondoke, toka. Kama unakuja hapa utakuja kwa dakika 2 3, najua hizo hawezi kutufuma, lakini kukaa humu siku 7 hiyo haiwezekani bwana, haiwezekani, impossible.
Hebu acha hizo bwana Sam. Wewe unachogopa ni kipi bwana? Mtu yupo ndani kwenye fungate, na unajua kabisa fungate watu wanakaa ndani. Atatoka aende wapi? Tutafumwa na nani hapa kama sio uoga tu unakusumbua? Mimi ninavyomjua Bokasa kwenye mbunye mpya kama zile, binti mrembo, binti mdogo mdogo, bado hajajua mambo mengi, binti wa moto, hawezi kutoka nje hata siku moja Bokasa, hata kama mule siku 14. Sasa unachogopa ni kitu gani? Mimi hii nafasi mimi siwezi kuitumia vibaya, siwezi kuiacha. Mimi hapa ndani sitoki, nitakaa hapa siku 7 ndani humo. Nishamwambia shushushu mmoja awe analeta chakula hapa, tunakula humu ndani, michezo inaendelea.
Hapana, hapana, kwa kweli Bi Kachala, mimi nishakwambia hili swala haliwezekani. Mimi nimekuwa muoga sana, nimepata uogofi usiokuwa kawaida, na hasa pale ambako baba tayari kashapata taarifa za mwanzo kuhusiana na sisi, lazima atakuwa anatufuatilia. Baba bado anatufuatilia, Mfalme Bokasa anatufuatilia Bi Kachala. Swala la kusema kwamba eti tubaki humu ndani, hilo swala haliwezekani. Kama umefuata dozi, nikupe dozi uondoke, lakini sihitaji kubaki na wewe hapa ndani.
Yaani wewe dogo na malingo. Yaani ungejua kwamba kuna watu wananitaka leo, kesho, kesho kutwa na mtondogoo, usingekuwa unanilingia kiasi hicho. Kuna mtu mimi nimemkataa mchana kweupe, ili mradi tu huu muda ambao nimeupata na nafasi hii ambayo Mfalme Bokasa atakuwa bize na mpenzi wake mpya na mwanamke wake mpya, niutumie na wewe. Lakini mwenzangu unaanza kunipiga konga. Unanipiga konga, si ndio? Sam, unanipiga konga kweli?
No, mimi sijakupiga konga Bi Kachala, lakini nimekwambia kwamba mimi mwenzako nina wasiwasi kwa sababu bado siamini kama baba hili swala amelipotezea.
Inaweza ikawa ni mtego huu. Hebu basi tusubiri siku moja mbili tatu ili tuone kama kweli baba atakuwa bize kwenye fungate, basi utakaa humu ndani.
Sasa uliza hiyo pumzi ya kubaki siku moja mbili tatu, sijui kumsikilizia Bokasa nayo. Hapa penyewe nina kichemchem kisichokuwa cha kawaida. Nikikuona hivi naona kama nimeona sijui udambwi gani, asali, mtelemko. Mimi mwenzako sitoweza kwa kweli Sam. Yaani wao wameanza leo siku ya kwanza na sisi leo tunaanza papa tu papa, kishundu kwa kishundu. Hebu acha mambo ya uoga uoga bwana. Funga hilo dirisha tulale. Funga dirisha tulale.
Yaani unajua mke wangu Amanda, watu wananivuruga sana kipindi hiki, lakini nitajitahidi nisikuudhi wala kukukera. Nitaachana nao kwa sababu bado watu wanazidi kunichokonola tu, unakuja hivi, unakuja unafanya hivi. Huyo alikuwa ni kijana mjinga mjinga tu mmoja. Kala pilau langu vizuri huko, wamempa ubwabwa wa kutosha, ameshiba kavimbilwa, eti anataka mimi nikamchambishe. Ni dharau tu za hapa na pale, ujinga wenda wazimu. Ni mjinga tu yule kijana, ujinga eh.
Alafu huyo alikuwa amelewa, si kweli? Alikuwa amelewa huyo, mimi nilikuwa nasikia tu anavyoongea. Anaongea nasikia kabisa huyo ni mlevi, amelewa, hana akili timamu, amevurugwa. Ndio maana muda mwingine mimi nakwambia mume wangu, usiwe unawasikiliza watu ambao hawana akili timamu, wenda wazimu. Muda mwingine askari wako nao uambie wawe imara. Sasa mlevi wanamwacha tu anakuja hadi kwenye chumba cha mfalme jamani. Hao walinzi au mabwabwa.
Na hilo umeliona mke wangu eh? Askari nao siku hizi wamekuwa wazembe kupitiliza, sijui ni wachache, kwa sababu mimi nina askari wengi sana kwenye kasri hii, lakini kila nikitoka huko nje naona monjo monjo monjo, askari siwaoni kabisa. Ah, nachoka mimi baba yenu Mfalme Bokasa.
Usichoke babangu, mimi nipo kwa ajili yako. Nitahakikisha na kuweka sawa na kila kitu kinakaa sawa. Mimi si umenioa mke wako bwana. Nitahakikisha unakuwa sawa, askari wako wanakuwa sawa, na kijiji kizima hiki kinachoizunguka kasiri yako kitakuwa sawa, watakuheshimu tu. Usichoke, umesikia eh?
Sunga mbesi. Sasa una mpango gani we bwana? Mimi sina mpango maalumu. Muda wowote ule nikitaka kwenda kukinukisha kwenye kasri ya Bokasa na kwenda anytime. Kwa sababu alichonifanyia ni udhalilishaji mkubwa. Haiwezekani wamekuja kumposa mwanangu, hata siku tatu mbili hazijaisha wanampa kesi. Mwanangu toka kwenye uchumba kutaka kuolewa na mwana mfalme hadi kuwa mhaini, wanataka kumnyonga. Hilo swala limeniuma sana. Kwa hiyo mimi sina mpango wowote na kasri ya Bokasa, lakini muda wowote nitakaoamua kwenda kuleta fujo pale na kwenda. Mimi nataka nitengeneze mfarakano kati ya mfalme Bokasa na mke wangu. Unanichanganya sasa. Poshi Queen, unanichanganya. Mke wako yupi tena? Jina silitaki hilo, jua hilo. Jina la Poshi Queen linaniuma sana. Na ni hii mke wangu Bikachala. Nataka nianzishe mfarakano mkubwa kati ya Bikachala na mume wake Bokasa, ili mradi tu Bokasa amwache mke wangu, ili mimi nipate nafasi ya kumchukua mke wangu. Yule ni mke wangu. Bokasa alinipokonya tu kibabe. Ulipokonywa au Bikachala mwenyewe ndo aliutaka wa Bokasa? Maana kuna tofauti kati ya kupokonywa mke na mke wako mwenyewe kihelehele chake na upwipwi kukukimbia nyumbani na kuufuata wa Bokasa. Vyote vyote sasa tuseme kwamba aliufuata wa Bokasa hivyo hivyo tena wakati huo huo nimepokonywa mke. Ndio maana nilimfunga kizazi. Sasa wakati ndio huu sasa wa kufanya mapinduzi. Kama unataka mke wako arudi nyumbani, huu ndio wakati mzuri wa kwenda kupindua. Nenda kafanye maajabu hayo Poshi Queen. Bwana, hilo jina silitaki. Poshi Queen huyo. I say, vipi mke wangu? Mbona umenikimbia kitandani ghafla?
Kuna kitu nimekihisi. Kuna kitu hakiko sawa mfalme Bokasa.
Oh, kitu gani tena Amanda? Eh? Eti mke wangu, ni kitu gani? Au sijakuridhisha?
Hapana, wala si hivyo. Lakini nahisi kuna kitu kibaya. Bi Kachala Na mtoto wako Sam. Hebu naomba uende kwanza chumbani kwa mtoto wako sasa hivi. Usinitolee macho mfalme. Nenda sasa hivi chumbani kwa mtoto wako, nahisi kuna umalaya unafanyika huko.